Asanteni sana. Nashukuru Mungu kwanza kwa asubuhi hii ya siku ya leo, ni kwa ajili ya nguvu ambazo amenipea na uwezo amenipea, nikielewa ya kwamba mimi sio mzuri na sifai hata mbele yake.
Amen. Oh yes.
Na nashukuru Mungu sana kabisa. Hata last Sunday wale waliokuwa mahali hapa walishuhudia nikisimama mahali hapa, na ilikuwa imeponia kidogo. Usikie mwinjilisti ameanguka chini apelekwe hospitalini, mwili ukiwa umekosa nguvu, tumbo haikukuwa na kitu, mwili ulikuwa umeisha nguvu kabisa, kwa ajili ya kung'ang'ana na ile hali ambayo nilikuwa ndani yake. Lakini sasa hivi naweza kulipuka.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ninaweza kulipuka ukatoka mahali ulipo. Kama kuna mahali unajihisi,
Hallelujah.
baada ya kuona Mungu akishuka na akasimama mbele ya maisha ya Yeremia.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe, wapendwa wa Mungu.
Amen.
Njuma, niliingia katika hali ambayo ilikuwa ni hali tatanishi. Tarehe 20 siku ya Jumatatu usiku mwezi wa kwanza, nikapata simu kabla, nikaambiwa kimbia hapa 42 level 4 na ukuje na nguo za mtoto na usijaribu kupitia mahali pengine, kwa sababu ambulance imeitwa na iko karibu kufika mahali hapa. Bwana Yesu na asifiwe. Mtoto amezaliwa na amezaliwa na miezi 5. Mama yake hakuwa anajua kama ako na mimba. Bwana Yesu na asifiwe. Hakuwa ikanyanga kliniki. Kuna kitu chochote kilikuwa kinaendelea. Na mtoto amezaliwa na ambulance imeitwa, na mimi sijafika kwa nyumba, na nikaambiwa imeitwa uende Mbagathi. Nikaanza kutafakari, huenda nimeanguka kwa mikono gani, huenda ni nini inanifanyikia. Nilikuwa katika siku ya kufunga siku hiyo. Hiyo siku ya Jumatatu ndiyo siku nilifunga zaidi ya masaa ya siku zingine ninafunganga. Nilikamilisha masaa 24 na nikapitisha. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Kutoka mahali pale nilibebwa na ambulance na mke wangu na jirani na mtoto, na hapo ndipo nilisikia vile ambulance inatembeanga kwa barabara. Na ndugu yangu, usiwahi fanya mchezo, usiwahi fanya usaha. Nilisikia daktari amesema kumebaki dakika 5. Kwa hivyo driver, fanya haraka haraka. Driver akainua night call, akaitisha njia kutoka kona aingie Mbagathi. Gari zote zilisimama, hii barabara yote ilichukua takriban dakika 2 ama 3, tukaingia Mbagathi. Mtoto alikuwa amesubiriwa kama mtoto wa president. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Akachukuliwa na akaenda akahifadhiwa. Na Yeremia nikaambiwa enda nyumbani. Nikaanza kutafakari. Kuna mtu mmoja akaniambia chunga upako wako. Akaniambia chunga sana. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Nikaanza kushangaa. Kuna vitu za wenyewe nimeripua. Kuna watu nimepeleka nyumbani.
Oh yes.
Kuna watu wamekombolewa. Huenda kitu hii imeniangukia nipate mambo ambayo haifurahishi. Lakini Mungu akanitia nguvu. Toka mahali pale mtoto aliingizwa Mbagathi. Imechukua takriban 42 days. Nikiwa sina hata shida hata moja, wanaendelea vizuri hospitalini. Nyumbani ninalea watoto ambao mlikuwa mnaona nikikuja na wao hapa, hata zai wamebaki hapa wakisema watashika shika mtoto.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Nakwambia sijakuwa na shida yoyote, Mungu akitembea pamoja nami. Nikijaribu kulala kidogo, nikichelewa kuhubiri kazini, malaika anashuka ananiuliza kwa nini kazi yangu haiendelei huku kazini. Ninapata nguvu.
Nikiamuka nikienda kazini ninaambiwa mtoto tumbo imefura, hajaenda choo siku mbili. Ninapatikana na kuchanganyikiwa, nashindwa nifanye namna gani. Siku hiyo nafungua Biblia naambia watu tuende kazi. Mungu anashuka usiku ananiambia kwa nini kazi yangu haiendelee? Nikaelewa Mungu anajua mke na watoto wako Mbagathi na mimi niko kwa saiti. Nikihubiri kwenda kupanda kwa stairs ninaambiwa ameenda haja kubwa na hata saa hii anaendelea vizuri. Nikaelewa hapa kuna kitu inaendelea.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Niliingia Mbagathi last week Thursday jioni na nikaingia huko ndani nikaongoza wamama waliokuwa kwa hiyo nyumba kwa omba kwa toba, wakakiri, na nikakatakata vifungo za vitovu za ukoo na laana na maangano, na wakakiri wameokoka. Kesho yake mke wangu aliniambia usiwahi ingia hapa tena. Hapa kisirani yenye imepatikana hapa haijawahi onekana. Hata daktari amesema hapa kusiingie mtu, wewe usiingie hapa.
Amina.
Kesho yake daktari waligoma.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Na wakasema ng'otolewa kwa hii hapa haraka sana.
Amen.
Wale mnafaa kuwa mmeenda nyumbani muende. Ikifika Monday.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe. Akaniambia bili imetolewa. Nikamuuliza ni ngapi? Akaniambia 91,000 shamba mzima. Nikapigia mama yangu simu, akalia. Akaniuliza marafiki wako wapi? Nikamwambia marafiki niko na wao. Akaniuliza ngapi? Nikamwambia mmoja, naye ni Yesu.
Amina.
Akasema mwingine akaniambia tutengeneze WhatsApp group.
Aha.
Nikamwambia hiyo ndio kitu haiwezekani.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Hiyo ndio kitu haiwezekani.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Wacha ikae namna hiyo. Nilipofika Jumamosi, kazi ikawa imeisha. Tukahubiri asubuhi, nilienda na redio yangu ninaendanga nayo. Kaweka worship, ibada mzuri, kwa sababu nilikuwa naelewa kuna kitu itafanyika. Ikifika jioni nikaambiwa, pastor, kazi imeisha na hawa wengine watu wawili ndio watabaki hapa, watatu. Enenda nyumbani. Watu wakaniambia, pastor utuombee. Pastor utuombee. Mara ngapi?
Tatu.
Kumbe wamenipea mzigo. Mimi nimetumwa niende nikae nyumbani wiki mzima nikiombea wale ambao wamesimama na familia yangu ikiwa hospitalini, kwa sababu yule mtoto ni ibada.
Hallelujah.
Yule mtoto sio wa kawaida, ni ibada.
Amen.
Ameleta mama yangu pamoja nami, ameleta masista pamoja nami, ameleta mashemeji, tukakaa mahali pamoja, hata mchungaji ameshiriki ile kanisa.
Hallelujah.
Nataka kushukuru Mungu kuona akipatanisha familia yangu. Saa hii sio yule alifukuzwa mara ya kwanza, saa hii ni yule anakubalika na familia.
Hallelujah.
Na ukitaka huduma isimame, ikiwa umeitwa pastor, ikiwa umeitwa evangelist, ikiwa ni bishop, kwanza okoa watu wa kwako wa nyumbani.
Yes. Yes. Hallelujah.
Amina.
Fanya kitu mpaka isababishe watu hao waamini huyu Mungu wako.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Amen.
Fanya kitu mpaka Mungu ashuke mwenyewe alete watu wako kwa pamoja. Ni kitu gani? Preach gospel mahali popote ulipo.
Hallelujah.
Uwe ni kazini, uwe ni mkikaa chini, usikae kwa chama tu peke yake, usikae kwa mikutano tu peke yake. Ukizungumza neno ya Mungu, naye Mungu atashuka, atafanya mambo ambayo haiwezekani katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Niliomba nikiwa kwa nyumba siku ya Tuesday. Niliomba na nikatoka na nikaambia Mungu, wanasema ni 91,000. Mimi hiyo ni ripoti yao. Wacha niende huko na niendee watu wangu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Nikienda kufika zilikuwa 15.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Zilikuja zikasimama 19 500.
Eh. Aha.
Kwenda kufika mke akaniambia, mke wangu akaniambia zimefika 15.
Eh. Aha.
Nikamwambia nataka kuona daktari. Akaniambia sasa ufanye nini?
Yes.
Nikamwambia wacha niingie. Akaniambia si ukiwa na 10 unaweza kutoka.
Hallelujah.
Nikasema hiyo 10 ni yako. Mimi Mungu ataongea.
Ehe, bado sijafika. Yes.
Bwana Yesu na asifiwe.
Hallelujah.
Nikakaa pale nje. Kakaa pale nje, nikapiga simu. Kaona mama yangu amelia sana. Amesema nitatuma ngiri. Kuna sister yangu akatuma ngiri. Kuna mwingine akatuma ngiri. Zikawa hizo pesa ziko pale. Nakwambia zile pesa nililipa pale shilingi karibu 5,000 na shilingi 500.
Sikufaa hata nilipe, ningetoka hata Mbagathi nikiwa tu nimesimama hivi, lakini kwa sababu Mungu kuna kitu anataka ifanyike katika familia yangu na kunionyesha, nikalipa hivi shilingi 5,000. Zimetoka 91,000, nimekuja kulipa shilingi 5,000 na nikabaki na pesa kwa mfuko.
Amina. Amen. Aha.
Na nikakaa nikiishi wiki moja, nikikaa na familia yangu kwa nyumba, na mtoto anakaa vizuri na tunakaa vizuri.
Eh. Amina.
Kuna mambo imepita uchawi, waje kushinda tukisema umerogwa, umefanyika nini na nini.
Amina. Kwa
Yes.
Kuna mtihani na kuna watu hawawezi rogwa.
Yes.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Wewe ukiwa wewe na mimi hatuwezi rogwa kwa sababu tu wana wa Mungu, na katika nyumba ya Mungu hakuna
Hatuwezi. Amina.
Yes.
urosaji.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo huwezi kusimama uniambie ati ni mama yako alikuwa amefanya hivyo, ni jirani yako ama ni kitu fulani. No, imekuwa testi, na hapo ndio tunaangukia.
Hallelujah. Ndio.
Unafanyishwa testi, unaanza kutafuta kuonewa mambo badala ya kufanya mtihani wako na kumwangalia Mungu, unaanza kutafuta maevangelist, unaanza kutafuta mapasta wa kuombea na wakuonee mambo, unaanguka mtihani asubuhi. Nataka nikwambie vile Mungu alikuwa ananiambia. Watu walikuwa wanakuja wananiambia tafuta milioni, hawezi toka hapo bila pesa. Nikijaribu kuongea Mungu ananiambia unaanguka. Mwingine anakuja kunikwasa, Mungu ananiambia ukijibu yeye unaanguka.
Ehe.
Simama vizuri tu ujaribiwe iishe. Lakini ibilisi nilimshindia kwa wiki ya pili na 80%, akiwa na 2% nilikuwa na 80.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Niliamua ile pesa nilikuwa nayo kidogo, naenda kulipa nyumba ya Mungu.
Amina.
Weka huko hospitalini ukisema tu
Yes.
Amen.
unanijaribu. Kaa huko hospitalini tu ukisema unanijaribu.
Yes.
Hiyo kidogo tu napeleka kulipa nyumba ya Mungu.
Amen.
Nikuonyeshe hujui. Na hapo ndio alishindiwa.
Hallelujah.
Nakwambia niliona Mungu na macho.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Najua hawa wana wa Israeli katika kitabu ya Yoshua 6 kifungu cha kwanza, Biblia inasema walipokuwa walikuwa wamekambu nchi tambarare za Kanaani na wakala Pasaka, wakaamulishwa watoke pale waingie katika mji wa Yeriko. Biblia inasema mji ulikuwa umefungwa na ukuta kiasi kwamba hapana mtu aliyekuwa anaweza kutoka wala kuingia. Lakini Yoshua siku moja akaona mtu amesimama na ameshika upanga, mwanajeshi, kama vile pastor yetu aliona siku moja hapa. Akamwendea akamuuliza, wewe unaweza kuwa uko upande wa maadui wetu? Akamwambia, no, niko amri ya jeshi la Bwana, niingie na wewe mahali ambapo huwezi ukaingia. Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Huyo malaika ameshuka wakati watu wangu wako hospitalini, wako kule ibada, sikukosa kufika hapa kanisani.
Amina.
Kazi ya Mungu haikukosekana kuendelea.
Amina.
Hata kama ukuta huko umejengwa, familia kuna kitu iko hospitalini, kuna mtu ako nyumbani, haikukosekana. Bwana Yesu na asifiwe. Nataka kusema namna gani? Kuna watu tuko kanisani tumeokoka, ukijaribu kupata kazi, kanisa inaisha. Unaambiwa hata Jumapili huwezi pata nafasi. Yaani ukipata za duniani kazi, kanisa na nafasi ya kanisa hakuna. Ukiwachana na hiyo kazi kidogo, useme leo siendi naenda kanisani, unaenda kufutwa. Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Hii ni ukuta hii imezuilia. Uko na vyako zimekabidhiwa mikononi mwako, kama vile wana wa Israeli wamekabidhiwa mji wa Yeriko. Hivyo ndivyo wamekabidhiwa za duniani na za kumcha Mungu, lakini kuna ukuta uko hapa. Ile kitu utafanya ni kitu gani? Kuzunguka ukuta wako. Pastor amesema kuwa Mkristo sio kitu rahisi. Hapo kuzunguka ukuta mpaka ianguke, hapo ndio tunashindiwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Hallelujah.
Hapo ndio tunashindiwa. Zunguka ukuta kwanza ianguke vile Mungu amekuamulisha. Ya Mungu kwanza.
Oh yes.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Wakaamulishwa wazunguke mara saba, siku saba. Hiyo sio kazi rahisi. Na walipofanya vile kwa shangwe na vigelegele na kwa kumsifu Mungu, ukuta iliondoka peke yake. Nataka nikuambie hivi, kuna siku inakuja utaweza kufanya hiyo kazi na utaweza kufanya kazi ya Mungu.
Amina.
Nikwambie vile nimewahi fanya siku moja.
Nimewahi riski, ninaingianga kwa site, ninapata pale hakuna mtu anaruhusu maombi, na mimi ninaamua nitawahubiria, munifukuze, na hata mkinifukuza nitakuwa nimeandikiwa siku mbinguni.
Yes.
Na hakuna mmoja amewahi vuka mipaka akaniambia kwa sababu umehubiri na umepitisha masaa toka nje. Mimi ndiye nimewahi peleka wao nyumbani. Na Mungu anisamehe na awasamehe mahali walipo.
Yes. Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Na saiti nikiingia na ninaihubiri, wewe ukiwa mchungaji wa kujichanganya hatuwezi kaa pale na wewe.
Yes. Yes.
Nimekaa na wachungaji katika saiti, ako na ma connection,
Mm-hmm.
ako na ma connection, ako na biashara anafanya huko, akashtakiwa kwangu.
Mm-hmm. Yes.
Basi hivyo ndivyo kunaendanga. Huyu mtu mlikuwa ulimuombea vizuri, akapewa kazi, ameenda andia hii na hatulipi pesa. Imechukua takriban mwezi mzima. Ilivyosemekana hivyo, nikamuuliza mchungaji, hapa mambo inaendelea namna gani? Mambo ikaishia hivyo. Yule aliyeweka sumu mimi nikaweka, nilifika nikapata amesimamia watu, na ni lazima kila mtu ampatiange kitu mdogo mdogo mdogo, na asubuhi unawahubiria watu waende mbinguni waache dhambi, na kila mtu hapo lazima akupende.
Yes.
Akasimama. Bwana Yesu na asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hivyo kuna mambo ya ukweli nimefanya na nikaona Mungu akithibitisha. Mpepo wa Mungu, toa uamuzi. Ikiwa uko katika hali ya ukipata kazi kanisa huwezi ukafika, hiyo kazi kwanza niamulishe ya Mungu kwanza. Hata ukikosekana kwa Mungu nimeandikiwa siku. Yes. Nimepata kitu ya Mungu. Hii ya Mungu itafungua.
Amina.
Unaweza kukomandi watu hata wakiwa na mamilioni na mapesa mingi. Hiyo nguvu ya Mungu nimetumia, nimeona nikibadilisha. Waarabu wanakuja kuniambia, unajua ukiomba hapa kwa hii site magonjwa hakuna. Ukiomba hapa kwa hii site wizi hakuna. Mpaka mkubwa akaniambia huyo ndiye atachukua ID yako kesho. Maana Yesu na asifiwe.
Amina.
Kesho ingine akaniambia, yani wewe unataka kubadilisha imani yako. Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Ikafika mahali watu wakatoa sadaka kwa site. Na mmoja akawa amejiandaa kuimaliza na kunimaliza. Akaitoa na akairuka. Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Mungu akaniambia mtolee shilingi 200 umupatie.
Yeah.
Nikaingia nikamwambia shika nikubariki kama kiongozi wa site. Akalia akaniambia nitoe shilingi 200 na nikienda unaniita unanirudishia shilingi 200. Nikamwambia Mungu anakuona sana. Tutaishi hivyo, weka huko kwako na huko kwangu, usijaribu kukanyanga laini zangu na kuvuka mipaka. Bwana Yesu na asifiwe.
Hallelujah.
Ikiwa umeokoka na unapatikananga kanisani, ninataka nikuambie kana ya kwamba uko na nguvu na mamlaka ya mbinguni umepewa, na kila kitu iko chini ya mbingu hii Mungu amekabidhi mikononi mwako.
Oh yes. Yes.
Kwa hivyo kama inakupiga chenga, mrudie Mungu, unakosea wapi? Bwana Yesu na asifiwe, mtu wa Mungu.
Amina.
Mgeukie Mungu muulize, ninakosea wapi?
Yes.
Mbona ninakaa maisha kama haya? Nikipata kazi kanisani ninafungiwa milango, nikienda kanisani kazini ninafutwa kazi. Kwani hii dunia ni ya kina nani?
Oh yes.
Iliumbwa na Mungu aliye juu mbinguni ambaye tunamwabudu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Imekuwa shuhuda, lakini ni kama imeingia injili ndani yake.
Maliza tu, maliza tu.
Wewe, nataka nikuambie kana ya kwamba ukikanyanga laini za Mungu vizuri, hata kanisa haitang'ang'ana kusimama.
Hallelujah. Yes. Oh yes.
Halo? Watu mnanielewa? Mimi kule kazini nafanyanga kazi ya dakika 5, dakika 10, wakilia. Tumeambiwa hapa kuna kuokolewa, tumeambiwa nini?
Kuna kuitwa na kuchaguliwa.
Kuna kuitwa na kuchaguliwa. Sasa kule kazini nafanyanga kazi moja inaitwa kuokoa kwanza. Kuokoa ni kufika unapata kitu iko katika ile hali ya kufungwa, na kabla ya mambo ingine unakata ile kamba kwanza, inakimbia ikiwa free.
Yes.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Amen.
Freedom.
Kwanza inakuwa free.
Yes.
Na kaanga na watu wanavuta bangi, watu wako na mairizi kwa mfuko, Lakini kwa dakika 5 unasikia wakikohoa. Siku moja nikawaambia yule anakohoa hivyo asonge hapa mbele. Hiyo ni kama inajaribu kumgusagusa hapa kirohoni hivi. Ni ikatwe. Nafanyanga kazi moja ya kukatakata. Ka, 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 ka. Unapata mwezi mmoja ukisimama, watu wameanza kukuambia na mchungaji ikakuwa hivi na hivi na hivi. Kesho yake anakuambia imefanyika hivi na hivi na hivi na hivi, anakuambia imesimama. Hii yote nimekuletea ni kwa sababu gani? Uelewe wewe ni nani, uelewe na nafasi yako. Bwana Yesu na asifiwe. Ikiwa ni mtu ambaye unamcha Mungu, unatumia masaa yako kufika kanisani, kuna mambo hata ikisimama haistahili kukutisha. Hiyo ukuta haistahili kukutisha. Haleluya, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa. Mke wangu nilimtoa Tuesday, tukachukua ngari, majirani walishtukia tuko kwa nyumba, na saa hii tunaendelea vizuri na kubarikiwa. Familia wametuliza akili na wakasema isipokuwa ni Mungu huyu, hakuna jambo lingine linaweza kutokea kama sababu nyingine. Kwa hivyo ninawatakia wiki njema,
Amina.
na ikiwa kuna ukuta kama hiyo imeonekana kwa Jeremia, imesimama kwa maisha yako ili ikutishe, natangaza iachilie kuanzia saa hii.
Hallelujah.
Halo.
Hello.
Unajua wanaume hawakuangi na shida sana katika huduma, hawakuangi na shida sana, lakini upande wa wamama unakuanga na shida. Unaenda unapata huyu mtu ako na kitu ndani yake ambayo imepandwa na Mungu, lakini unapata changamoto katika familia zinainuka, zinapika yeye, ile kitu haifanyi kazi. Unapata kashida kanaingililia kwa ndoa, unapata tu kasababu kandogo ndio kanasababisha ile kitu iko ndani yako ising'ae. Nataka nikwambie hivi, katika familia, ukiwa ni Mkristo, ukiwa umeokoka, ukiwa wewe ni mtu wa Mungu, usiwahi simama mbele ya Jeremia siku ile utamuona, ama siku ile atakuwa na wewe, umwambie na mchungaji na kuanga kanisani, lakini mimi nilikosa ndoa kabisa, na uko kiwango ya kuolewa, ama uko haujapita ile kiwango, ama ulikuwa na mzee na ako kando, amuko na yeye. Usiwahi ambia Jeremia namna hiyo. Ni kitu nimefanya, ni kitu nimeshuhudia na nikarudia. Tarehe 21 mwaka jana Disemba nimeunganisha harusi na hata sina pete. Huku kwa theolojia kuna watu wanakuambia unajua wewe hufai kuhubiri kwa sababu hauna pete, na anangeukia hata watu wa kwako anakuambia namna hiyo. Unajua wewe huwezi kufanya hii kwa sababu hauna hii. Wewe umeitwa na Mungu,
Oh, yes.
wewe umechaguliwa, umepewa mamlaka, na wewe ndiye taa ya kumulikia watu wengine.
Oh, yes. Hallelujah.
Wacha kupeleka watu kwa giza ukiwaambia hadi hujafika umri wa kuunganisha ndoa, hujafika umri wa kuponya watu, hujafika umri wa kukua hivi na hivi.
Oh, yes. Yes. Yes.
Usipeleke watu msituni.
Amina.
Kuna watu wamefungwa katika nchi hii, na ninajua watakuja kufunguliwa na watajua ukweli.
Yes.
Amina.
Hallelujah.
Na ikuwa ni mimi nitakuwa mchungaji feki, nimejichanganya na ninangojea kukuwa na kanisa nifunge watu.
Hey, hey. Uh-huh.
Nataka nielewe ya kwamba kuna watu wanakuja pale nyuma na watafungua wengine macho.
Yes. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Hakuna mtu atanunua kifagio, hakuna mtu atanunua maji, hakuna mtu utashinda umefunga.
Amina. Amen. Amina.
Watu watajiombea wenyewe, hakuna mtu ataonewa mambo, watu watajionea wenyewe.
Amen. Amina. Amina.
Hiyo ndiyo kazi ya malaika ambaye alionekana mbele ya
Hubiri ndugu yangu.
Amina.
Yoshua.
Hubiri, endelea tu.
Watu hawatafungwa.
Hubiri injili.
Kuna watu watakuja na watataja hata majina.
Yes. Yes.
Hii ya fulani fulani aliyofanya ilikuwa ni ya uongo.
Yes.
Hii ya prophet fulani aliyofanya, huyu ni prophet wa uongo,
Amina. Amen.
Yes.
huyu pastor Hii ni mambo yake alikuwa ametengeneza.
Amina.
Huyu Yeremia hakuna mahali alikuwa anawapeleka isipokuwa Shakahola.
Yes.
Amina.
Halo, watu watafunguliwa.
Amen. Amina.
Watu watafunguliwa.
Amen.
Watu watafunguliwa.
Amina.
Yes. Watu watafunguliwa.
Amen.
Yes. Yeriko itaanguka.
Hallelujah.
Yeriko itaanguka.
Amen.
Yeriko itaanguka.
Amina.
Jesus.
Watu watafunguliwa akili.
Amen.
Watu watafunguliwa akili. Halo.
Amen.
Mimi ni mtu wa kuongea na sheria yangu ni moja.
Ndio.
Nikiingia mahali popote, hata kulikuwa na watu na vikao, ni kujitambulisha na kuomba.
Yes. Ndio. Ndio.
Amina.
Hiyo ndiyo sheria yangu.
Ndio.
Hiyo ndiyo sheria yangu.
Hallelujah.
Mateka watafunguliwa ndugu yangu.
Amina.
Shakahola watu watatoka.
Ndio.
Amina.
Halo.
Amen.
Na kuna watu wabaya kuliko Yeremia.
Amina.
Nasema hivyo.
Amen.
Na watataja majina.
Amina.
Watasema hii ya Yeremia ni uongo.
Amen.
Yes. Watu walionunua mafuta na maji miaka ile na kifagio
Ndio.
Amen.
watakufa.
Amina.
Wale wanakuja hawataki sarakasi na uongo.
Amina.
Mimi kama utanichukia ni kwa kuongea uongo kanisa, kuongea ukweli kanisani, unichukie kwa sababu watu wengi hawapendi hiyo.
Amen. Amen. Amina.
Ndio.
Na makanisa sipendi sana kwa sababu nimewahi ongea hiyo nikaonywa sana kanisani. Na mimi nikaenda kwa mjengo na nikaongea hiyo na watu wakaniambia na ni kweli unaongea kweli.
Amina.
Hizi vitu tumekuwa tukiona.
Yes.
Tumekuwa tukiona.
Amen.
Na wewe unatuambia ukweli. Yaani vile mwinjilisti huyu alihubiri Saturday.
Yes.
Nikikutolea unabii leo, ninataka unilipe. Nikipiga simu ukikosa kushika, ninaanza kulaani. Hiyo ni mateka ama sio mateka?
Hiyo ni mateka.
Mateka hiyo.
Halo?
Hello.
Kunatakikana mtu ajielewe anakuja kanisani kufanya nini?
Hallelujah.
Sio kukuja kuangalia mchungaji Newton.
Yes.
Na kama hayuko unatoka after service itaisha.
Amen. Amina. Amina.
Hai?
Amen.
Sio kuingia kanisani na unaangalia dada yetu unasema kama hayuko kanisa inamboesha.
Ehe. Ehe. Amina.
Wewe ujielewi, umeitwa, umetafutwa, umekujiwa kwa nyumba.
Amen.
Yes.
Halo, na
Amen.
Kuongea.
mapasta tuko na tabia.
Amen.
Mshirika akiingia kwa kanisa akitoa noti akiwa amevaa vizuri, unataka umfuate ujue mpaka anaishi wapi.
Ehe. Mpaka anakaa.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Ni tabia gani?
Hey.
Kanisa haijaundiwa matajiri.
Amina.
Kanisa ni ya kuunganisha mifupa mikavu. Sijui ni nani aliyehubiri mahali hapa.
Yes.
Tumeunganishwa kutibu mioyo ya watu.
Amina.
Hallelujah.
Tuache kudanganyana Bwana.
Hallelujah.
Ujue ukweli, ukweli ukufungue.
Ndio.
Amina.
Kuweke uhuru.
Zile vitu za watu nimepomoa na zile za kwetu
Amina.
Yes.
singekuwa na uwezo saa hii mimi hiyo 42 days singekuwa na singekuwa na uwezo, lakini naweza kulipuka moto bo na ukuta ianguka peke yake. Ya mtu mwingine sasa sio yangu. Kama yangu imeshindwa kusimama, dada yule yake itaanguka, ndugu yule yake itaanguka.
Yes.
Kuanzia saa hii mateka waachiliwe uhuru.
Amina.
Kuanzia saa hii mateka uachiliwe uhuru.
Yes.
Kuanzia saa hii ndoro ifunguliwe.
Yes.
Kuanzia saa hii uhuni uondolewe kwa mtakatifu wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Udanganyifu uondolewe kwa utukufu wa Mungu. Halo.
Hello.
Mchungaji aliona Yeremia amepita. Ndugu yangu, huu mwili nilikuwa ninautesa daily wakati sikuwa nimeokoka. Nakula miraa daily daily daily. Wakati nimeokoka, Mungu ametaka kuona ni kumwenjoy ninamwenjoy ama namna gani. Nimefunga siku 3 ikashindikana, siku 7 nimekuja kumalizia na 14 days. Mungu anataka kujua unaweza kutesa mwili ni kwa ajili ya mimi kweli. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Unajua tunakosa kufikia hatima kwa nini? Kuna mambo, kuna mahali tunadanganyia Mungu. Siku ile nilienda kwa mganga, nilipeleka mbuzi na sikuuliza hata swali. Lakini nikikuja kwa Mungu ninakuja mikono mitupu. Hiyo ni kama Mungu anakuambia wewe unanipima. Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Na tangu mababu zetu na mababu zetu na mababu zetu, tabia zake Mungu, Ezekieli 16, tabia zao Mungu anazijua vile walivyofanya. Kwa hivyo kama umekataa kujiungana naye ukakuja kwa Mungu, fanya yaliyo mema zaidi. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Mimi Mimi nashukuru Mungu. Mimi nasema Mungu anaweza. Nimemuona kwa familia, nimemuona kwa watu kama hawa. Huyu tunajuana kiroho na tumepatanishwa kupitia Mungu. Huyu siwezi mfuatilia ati nini nini nini. Tunajuana safari ya kwenda mbinguni na kwa upendo wa Mungu tukakuwa vile tulivyo. Haleluya, watu wa Mungu. Katika safari hii kuna mahali tunaelekea. Bwana Yesu na asifiwe. Kama vile wana wa Israeli wanaandaliwa kuokolewa kutoka Misri na wakawa wakiongozwa na Musa, Mungu alikuwa amejipanga vizuri. Ni kwa sababu ya kutembea na wana wa Israeli. Kama vile wamechukua takriban miaka 40, Mungu bado alikuwa anaelewa, sio kwa sababu hakukuwa na uwezo ya kuwafikisha na siku ya kesho ama siku mbili, lakini kuna mambo alikuwa anataka wasome ndani yake. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa Mungu. Haujakosa kufikia hatima yako ati ni kwa sababu Mungu ambaye unamwabudu yuko mbali. Hujakosa kukua maisha mzuri ati kwa sababu Mungu hayuko pamoja na wewe. Kuna kiwango Mungu anataka upite. Bwana Yesu na asifiwe. Na ndiposa tunaenda tunapata milima miteremko, milima miteremko. Mungu akaona nia nzuri katika maisha yetu. Tutakapomtafuta, Yeremia 29 mstari wa 11 na kuteremka, tutakapomtafuta kwa mioyo yetu yote na kumuomba, hakika atapatikana. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo kama kuna mahali tumefika tukakosa kuona Mungu akitenda, kuna mahali ambapo anasubiri tupite. Na Mungu katika safari hii nimekuambia naelewa, na hawezi kukuacha utembee peke yake. Kuna msaada ili ukaingie katika mahali ambapo anataka ukaingie. Na ndiposa akamtumia Yoshua malaika. Alikuwa anaelewa kuna vizuizi mbele. Bwana Yesu na asifiwe. Akamtumia malaika ili amsaidie. Wakaingia Yeriko na wakafanya yale walioagizwa na Mungu, na hakika ukuta wa Yeriko ukaanguka. Yale ambayo Mungu atakuagiza ukiwafuatilia, kuna kizuizi kitaenda kuondoka katika maisha yako. Bwana Yesu na asifiwe. Hiyo ukuta ya kukosa amani, hiyo ukuta ya ukishiriki, ukikuwa kanisani kazi hakuna, hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu na asifiwe. Command, ongea, ongea kwa maneno, ongea kwa maneno, kuta itaondoka. Haleluya, watu wa Mungu. Kama Yeremia nimetoka kwa shimo, kama Yeremia nimetoka kwa shimo ambayo nimeingia kwa siku 40, unaweza ukatoka. Bwana Yesu na asifiwe. Unaweza ukatoka, unaweza ukatoka mahali ulipo. Ninajua kuna mahali umekwama. Kuanzia saa hii tazamia Mungu. Wacha kutazamia watu wa ukoo, wacha kutazamia marafiki, wacha kutazamia vikundi. Watu waliniuliza pesa ya kulipa hii itatoka wapi? Uko na kikundi gani? Grupu WhatsApp tengeneza, uko na marafiki. Lakini Mungu ameshuka mwenyewe. Huyo Mungu atashuka. Wana wa Israeli wakizunguka ule ukuta waliangizwa kuimba na kumsifu, na ukuta ikaanguka peke yake. Kuna wakati tumesifu mahali hapa, wakati tulikuwa tumeongozwa na mchungaji na pastor akaingilia, tumesifu, nikaelewa ya kwamba hivi ndivyo Paulo na Sila wakiwa katika ile gereza walisifu na Mungu akashuka na wakafunguliwa mahali pale, na walikuwa wamefungwa mikono na miguu. Na sisi hapa ni stima haikukua, lakini midomo na mikono ilikuwa. Tumesifu, tukasifu, tukasifu. Nikaelewa kuna mtu hapa anaweza kuwa ako na kipawa ya sifa ndani yake. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo tukisifu zaidi, kuwa na stima, kuwa hakuna stima, Mungu anaweza kushuka kama vile alivyoshuka kwa Paulo na Sila. Mahali walikuwa wamefungiwa, hawakukuwa na vyombo zozote, hata hawakukuwa wanaweza kushika Biblia, lakini Mungu alisikia. Yeremia akiwa amefungwa 33 mstari wa kwanza, neno la Bwana lilishuka likamwambia kwa mara ya pili, mimi ndiye Mungu nifanyaye mambo ili nithibitike. Utakaponiita nitafanya mambo makubwa. Na akaendelea na kumwelezea vile alivyofanya nyuma ya vizazi zake. Bwana Yesu na asifiwe. Ninataka nikuambie namna gani mchana huu wa leo, kuna vile unaweza ukamuita Mungu akashuka na ukuta ya gereza, minyororo na vifungo ivunjike na ianguke chini, na uone mbele ufikie hatima yako. Mtu amenielewa kweli? Vifungo zisikutishe. Stress katika familia zikiinuka usitishike. Bwana Yesu na asifiwe. Wewe mtazamie Mungu. Wewe mtazamie Mungu. Simama kwa miguu yako. Sitaki nikuachilie mahali pale. Nataka usimame kwa miguu yako. Nataka usimame kwa miguu yako. Nataka tukaingie katika kumwabudu Bwana. Mchungaji, dunia hii sio ya kawaida. Kuna mtu anaamka anaongea mabaya kuhusu wewe, aongei maneno mazuri, hawakutaki hiyo kazini, hawakutaki ukifika kanisani, utakiwi ukiwa na amani. Shetani ndiye ako na hiyo mpango. Shetani ndiye anakujaribu. Wanaleta vikwazo siku ya Jumapili ili ukifika kanisani usiweze kuabudu Mungu. Wiki mzima wamekaa ibilisi na mapepo wakipanga vile wewe watakurudisha chini, vile ukiingia hapa utatazama uone kitu, hakuna kitu itaendelea hapa. Kuna mtu anaweza kuingia hapa angalie kwa macho ya nyama aseme hapa hiyo kanisa sijaona watu wengi, kuna kitu inaendelea mahali hapa. Nataka nikwambie ya kwamba mahali hapa usitazame kwa macho ya nyama. Mahali hapa kuna msaada wa kusomeshwa kwa maevangelist. Mahali hapa kuna wachungaji wanalelewa mahali hapa. Mahali hapa kuna mtu anafunguliwa mahali hapa. Nataka tukaingia katika worship moja, ukaombee maisha yako kwa sababu ya vizuizi ama kwa sababu ya mitego na mashimo imechimbwa katika maisha yako, iondolewe na itaenda kuondolewa. Najua itaenda kuondolewa. Kuna mateka ataachiliwa uhuru. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu. Thank you. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana. Tawala tu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, tawala Bwana. Oh, tawala maisha yetu, tawala, tawala Bwana. Enjo,
Tawala, tawala Bwana.
tuponye, tuponye Yesu, tuponye. Tuponye, tuponye Yesu, tuponye, tuponye Yesu. Fungua, fungua Yesu, fungua, fungua Baba. Oh,
Fungua, fungua Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Tembea, tembea Bwana, tembea, tembea Yesu.
Tembea, tembea Bwana, tembea, tembea Bwana.
Oh, tembea, tembea Yesu, tembea, tembea Baba.
Tembea, tembea Bwana, tembea, tembea Bwana.
Tembea, tembea Bwana, tembea, tembea Yesu. We worship you.
Tembea Bwana, tembea, tembea Bwana.
Tembea, tembea Yesu, tembea, tembea Baba.
Tembea, tembea Bwana, tembea, tembea Bwana.
We worship you, our Father. Tuponye, Ebeneza, tuponye, Ebeneza.
Tuponye, tuponye Bwana, tuponye, tuponye Bwana.
Oh, tawala, Adonai, tawala, tawala Baba.
Tawala, tawala Bwana, tawala, tawala Bwana.
Okoa watoto wako, okoa watoto wako. Oh,
Okoa Bwana, okoa, okoa Bwana.
bariki watoto wako, bariki watoto wako, oh,
Bariki watoto wako, bariki watoto wako,
bariki watoto wako, bariki watoto wako, oh,
bariki watoto wako, bariki watoto wako.
fungua, fungua njia, fungua, fungua njia,
Fungua, fungua njia, fungua, fungua njia,
fungua, fungua njia, fungua, fungua njia.
fungua, fungua njia, fungua, fungua njia.
Twende mbele za Bwana. We worship you, our Father. We give all the glory. We give all the honor. In the mighty name of Jesus Christ. Tunasongea mbele zako. Tunanyenyekea Bwana. Tunatubu dhambi na makosa. Tunaomba msaada. Tunaomba msamaha. Ili Bwana ukaturehemu. Ili Jehova ukatutetee. Tunashukuru Bwana, ni kwa umbali umetutoa, umetupigania mwaka wa 2025. Bwana, tumeona umbali umetutoa. Bwana, tunaomba Bwana ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo, ukaondoe vizuizi mbele zetu, na ukuta zikaondoke mbele zetu, changamoto zikaondoke mbele zetu, Kila laana zikaondoke mbele zetu, kila kilichokamatwa kikaachiliwe, kilichofungwa kikaachiliwe. Tunahitaji msaada wako Jehova, ili tukaweze kufikia hatima yetu kama vile ulivyowaongoza wana wa Israeli. Tunaomba Bwana ukatuongoze Bwana, milima ikaondolewa Bwana, vizuizi zikaondolewa Bwana, mitego ikaondolewa Bwana. Oh my Father, oh my Father, oh my Father, oh my Father. Vipawa zikaachiliwe, vipawa zikaachiliwe, neema ikaachiliwe, neema ikaachiliwe, malango ikafunguliwa, kazi ikafunguliwa, kazi ikafunguliwa, vifungo zikaachiliwe, vifungo zikaachiliwe, vifungo zikaachiliwe, milango ikafunguke, milango ikafunguke, mateka wakaachiliwe huru, mateka wakaachiliwe huru, watoto wako wakafunguliwa Bwana, confusion zikaondolewa Bwana, mateso ikaondolewa Bwana, vifungo zikaondolewa Bwana, maangano ikaondolewa Bwana, maangano ya Yesu ikaondolewa Bwana. My Father, shuka, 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 shuka. Kata, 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 laana na mikosi. Fungua mikono yetu, fungua mikono yetu, fungua kazi zetu, fungua huduma zetu. Utakaso, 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 utakaso. Kile kilichokamatwa kikaachiliwa, kile kilichozuiliwa kikaachiliwa, kilichonenwa kibaya kikaondolewa, laana zikaondolewa, laana zikaondolewa, laana zikaondolewa, laana zikaondolewa, confusion zikaondolewa, confusion zikaondolewa, roho za kukataliwa zikaondolewa, kila ukuta ukaondolewa, kila ukuta ukaondolewa, vizuizi zote zikaondolewa, vizuizi zote zikaondolewa, kushindwa kukaondolewa, njia ikafunguliwe, njia ikafunguliwe, laana zikaondolewa, laana zikaondolewa, vifungo zikaondolewa, miguu ikafunguliwa, ndoa zikafunguliwa, ndoa zikafunguliwa, ndoa zikafunguliwa, ndoa zikafunguliwa, wanadada wakafunguliwa, wanadada wakafunguliwa. Amani, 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 amani. Upendo, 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 upendo wa Kristo Yesu, upendo, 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 upendo kwa wachungaji, upendo kwa wachungaji, upendo kwa washirika, upendo kwa washirika, upendo wa kanisa ushirika. Nguvu zako Bwana zikashuke, kile kilichokamatwa kikaachiliwe, kile kilichokamatwa kikaachiliwe. Huduma, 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 ibada ikarejeshwa, ibada ikarejeshwa, ibada ikarejeshwa. Maadui wakaondolewe, watesi wakaondolewe, kile kilichokamatwa kikaachiliwe, kile kilichofungwa kikafunguliwe, ukuta ukaondolewe, vizuizi zikaondolewe, kazi, kazi, kazi ikapatikane, kazi, kazi, kazi ikapatikane, kazi, kazi, kazi ikapatikane, amani, amani, amani ikapatikane, uzima, uzima, uzima ukapatikane, uzima, uzima, uzima ukapatikane. Oh, my Father. Roho za mauti zikaondolewa, roho za mauti zikaondolewa, magonjwa ikaondolewa, magonjwa ikaondolewa, magonjwa ikaondolewa, kudharauliwa kukaondolewa, kudharaulika kukaondolewa, kukataliwa kukaondolewa, kukataliwa kukaondolewa. Fire, fire, fire. Fire, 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 fire. Kila silaha mwovu ameandaa, kila silaha mwovu ameandaa, kila silaha mwovu ameandaa, kila mipango mwovu amepanga, kila mwovu amepanga, kila mipango mwovu amepanga.
Jesus, we love you, Jesus. We love you, Pokea utukufu Yesu.
Roho za kulipiza chuki,
Hatuna mwingine,
Pokea utukufu Yesu.
roho za kulipiza chuki,
hatuna mwingine,
Pokea utukufu.
roho za fitina,
Pokea utukufu Yesu.
roho za kulipiza chuki, roho za fitina,
Utukufu Yesu. Pokea utukufu.
shuka namna Yesu,
roho za kutumwa na kujituma.
Pokea utukufu Yesu.
Bwana,
Naziwekea ukuta kwa damu ya Yesu, nazifungia kwa ukuta kwa damu ya Yesu,
Nasema pokea utukufu.
nazifungia kwa ukuta kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Roho za confusion za kutumwa, roho za confusion za kutumwa,
Jesus, Jesus,
Katika jina la Yesu.
roho za kushambulia za kutumwa,
Nakataa katika jina la Yesu.
maangano ya kutumwa, maangano ya ukoo, laana za kutumwa, laana za kutumwa, confusion za kutumwa,
Nakataa katika jina la Yesu. Yes. Nakataa katika jina la Yesu. Tunaziharibu katika jina la Yesu. Tunaziharibu katika jina la Yesu.
roho za kuinuliwa na kutumwa, nazikemea katika jina la Yesu.
Oh, tunaziharibu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Nazikemea katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nazikemea katika jina la Yesu.
Ishindwe.
Nazikemea katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kile mwovu alikuwa amekamata, kile mwovu alikuwa amefunga, kila maneno iliyotamkwa kinyume, kila maneno iliyopangwa, kila mikutano iliyowekwa, kila njama iliyowekwa ni kwa ajili ya maisha ya mwana mtu ambaye yuko mahali hapa.
Oh yes. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Kila ukuta ulikuwa umejengwa, kila minyororo ninaiondoa kuanzia saa hii kwa nguvu na mamlaka ya mbinguni.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu.
Amen.
Msako wa malaika kila kona, msako wa malaika kwa familia zetu, msako wa malaika kazini kwetu, msako wa malaika katika wokovu, msako wa malaika katika mapasta, msako wa malaika katika ibada, msako wa malaika katika barabara, msako wa malaika katika wahudumu wa mahali hapa, msako wa malaika wa kila mtu ambaye kwa mahali hapa.
Oh yes. Oh yes. Asante.
Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, shuka utusaidie, shuka utusaidie.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Shuka Baba. Shuka Yesu.
Maadui wameinuka, dhoruba zimeinuka, changamoto zimeinuka, Ibilisi amejiandaa, mitego imeinuliwa.
Oh yes. Ndio Yesu. Oh yes.
Bwana, shuka utusaidie.
Shuka Yesu.
Tetea mshirika wako, tetea mtumishi wako, tetea madhabahu yako.
Shuka Yesu. Tutetee Yesu. Tutetee Yesu.
Ondoa roho zote za kutumwa, ondoa laana zote.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kila roho yote inaweza kuinuka na kushambulia familia zetu, na kushambulia kazi zetu, na kushambulia mawazo yetu, na kushambulia mioyo yetu.
Oh! Kataa katika jina la Yesu. Kataa katika jina la Yesu. Naziharibu katika jina la Yesu. Haribu katika jina la Yesu.
Tumeifunga, tumeifunga msalabani, tumeifunga msalabani.
Oh yes. Yes.
Haina nguvu, haina uwezo, na ni katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Yes. Oh yes.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. We worship you our Father.
Thank you, Jesus.
Ningependa tukainue mikono yetu juu ili tukaweze kufunga kipindi hiki kwa pamoja.
oh yes, ah,
Baba Mungu wa mbinguni, Mungu uishie milele na milele, wewe ndiye mwanzo na mwisho, wewe ndiye tumaini letu.
kwa Yesu,
Bwana, tumekuona mwaka ukianza na tunajua unatuwazia mawazo
oh yes,
Ndio Yesu.
mazuri, tunajua unatupeleka mbali.
Oh yes.
oh yes,
Tunakuomba tukinyenyekea na kutubu dhambi na makosa
Yes.
oh yes,
kwa kila jambo tumeenda kinyume kwako.
Jesus,
Bwana, ukapate kutusamea. Tumekosa kupitia mawazo, tumekosa kupitia kuongea, tumekosa kupitia kuona na macho.
Jesus,
Bwana, tunanyenyekea tukiomba msamaha,
Oh yes.
oh yes,
ukatusamee na ukafute majina yetu katika kitabu cha hukumu na mauti, ukatuandike katika kitabu cha uzima wa milele.
Samehe Yesu. Samehe.
Na kutuandalia meza jipya katika maisha yetu, ukaponye nafsi zetu, ukaponye kazi ya mikono yetu, ukafungue miguu yetu, ukafungue mikono yetu, ukafungue ibada hii kang'ae kila mahali popote tutakapokanyanga ukabariki.
Yes, Lord. Ndio Yesu. Ponya Yesu. Fungua Yesu. Fungua Yesu. Fungua Yesu. Oh yes.
E Bwana, tusitishie neema na kibali.
Ndio Yesu.
E Bwana, ukatulinde.
Tulinde Yesu.
Jehova, utusaidie na wiki mwema, wiki wa kesho, na ni katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Kila mmoja namweka mikononi mwako, umubariki na kumuonekania na kumulinda.
Yes. Oh yes.
Ikiwa kuna njama ilikuwa mbele yake, kuanzia saa hii natangaza awe free katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Roho za kuinuka na kutafuta kulipiza chuki kupitia kwa watoto wetu wadogo, kupitia ndoa zetu, kupitia makazi zetu, Bwana, sina mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Yes. Ndio Yesu. Yes. Katika jina la Yesu. Oh yes.
Na mahali tumefika, wacha tukaendelea na kukuona, ukaonekane kwa mtumishi wetu mkubwa Newton, ukaonekane kwa mchungaji yote aliye mahali hapa, ukaonekane kwa mshirika yote aliye mahali hapa.
Yes. Ndio Yesu. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Najua uko na sababu katika maisha yake.
Uko na sababu Yesu.
I declare new life kuanzia saa hii.
Yes. Yes, Lord.
Natangaza maisha mapya, natangaza maisha mapya, natangaza maisha mapya, natangaza amani.
Katika jina la Yesu. Yes. Yes. Amen.
Amani ndiyo chanzo ya kila kitu.
Yes.
Roho za confusion zikaondolewe na ni katika jina la Yesu Kristo.
Nakataa katika jina la Kristo.
Kwa haya machache na masaa kama haya, oh, tumeomba na kuamini.
Oh yes.
Amen.